Vijana ni mtaji mkubwa, na sisi tunajua kwamba ni mtaji mkubwa, lakini tumekuwa tunakosa hii elimu ya uwekezaji na matumizi mazuri ya fedha. Hili ni eneo ambalo tuna changamoto. Kwa hiyo fursa imekuja ya kutufanya tuwe bora zaidi kwenye maeneo haya. Na mimi najua kwa nini nafurahia, najua kabisa mkiwekeza hizo fedha zenu vizuri, wala hamtakuwa mnanikwepa kwepa kwenye ada. You see, so I have many reasons of being here around. Hamtanikwepa kwepa. Sasa wakati mwingine mnapata boom, na Dr. Mari yuko hapa, Director Loan Disbursement kule bodi ya mikopo. Hapa anaweza akafungua kompyuta yake akajua kila mmoja amepata boom kiasi gani. Lakini tukianza mimi nikifungua ya kwangu hapa, yule aliyepata boom hata kwangu hajatumbukiza. Hizo pesa kapeleka wapi? Tunataka hizo fedha mnazozipata, however small, muziinvest. You have to invest that money. Utajiri unaanza sasa, sio baadaye.
Leo hii tumeweza kujumuika pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kushirikiana na Kituo Kikuu cha Uwekezaji Tanzania. Tumeweza kuleta semina hii ambayo inahusiana na masuala ya uwekezaji, ambayo kwenye hii semina vijana wataweza kujua faida za uwekezaji, opportunities zilizopo kwenye masuala ya uwekezaji na pia opportunities zilizopo kwenye masuala ya entrepreneurship pamoja na financial literacy.
Nilipopata nafasi ya kujifunza kuhusu uwekezaji na kufanya kazi kwenye uwekezaji, tumetamani mimi na wenzangu katika kituo cha uwekezaji kujenga kizazi cha vijana ambao wanajua kuhusu uwekezaji, wanafuatilia kuhusu uwekezaji mapema wakiwa bado shuleni, wakiwa bado wanasoma, ili wanapofika makazini na kwenye biashara wanaanza katika ngazi tofauti ukilinganisha na wengine. Wenzetu wa nchi zilizoendelea wanapata hiyo bahati, wanajifunza. Sisi hatukupata, tumejifunza huku kwenye kazi, kwa sababu unajua hiki na kile unakutana navyo. Lakini tungependa mwanafunzi anayetoka chuo kikuu awe na hizo basics, uweze kujua kufungua kampuni. Unaweza ukafungua kampuni yako ukiwa mwanafunzi. Wewe unasoma IT, unaweza ukaanza kutoa huduma zako hata ukiwa hapa hapa chuoni kabla hujaingia kwenye soko la ajira. Ukianza kampuni yako mwaka wa kwanza, inapofika mwaka wa tatu kuwatengenezea watu website na vitu vingine, inakusaidia kuanza katika hatua tofauti ukilinganisha na yule ambaye hajaanza.
Tayari tumekuwa tukifanya namna mbalimbali za kuwajengea uwezo zaidi wanafunzi na skills, lakini kwa sasa hivi nchini kuna msukumo mkubwa sana wa taasisi za elimu kushirikiana na tunasema industry, ambapo ndo waajiri wakubwa wa wanafunzi. Lakini pamoja na efforts zote zinazofanyika, soko la ajira pia halitanuki kwa kiasi kikubwa kama ambavyo labda inatamaniwa. Hiyo inapelekea kufikia kuona kuna haja ya kuingiza kitu kwa wanafunzi ambacho kikawaingizia kiu katika kujiajiri, ambapo sasa kwenye kujiajiri changamoto mojawapo pia imekuwa masuala ya mitaji. Nahitaji milioni ngapi niwekeze, nahitaji bilioni ngapi, na wekezaji nafanya nini? Lakini pia uwekezaji unaanza pale mtu anapokuwa ameanza kuwa na hela yake anayoicontrol. Unapopata boom ndo sehemu ya kwanza mwanafunzi wengi anaanza kumiliki hela ambayo yeye mwenyewe anajiwekea bajeti yake. Kwa hiyo kuna tabia tunafikiri kwamba hii program inaweza ikaanza kuwapa wanafunzi na kuwabadilisha taratibu na kuwatamanisha kuwa wawekezaji kwa lengo miaka ya baadaye tunakuwa na wawekezaji ambao ni wazawa, ambao tunaamini kwamba wengine watatokana na upatikanaji wa elimu hii.
Kitu ambacho kimetufurahisha pia ni kwamba mkuu wa TIC hapa amemaliza chuoni kwetu, kwa ametuinspire sisi vijana wengine tulioko hapa shuleni kwamba tuendelee kujibidisha na sisi baadaye tuje kukisaidia chuo chetu katika masuala mbalimbali. Kwa mfano, hivi karibuni kumekuwa na hili sakata la hii kampuni moja inaitwa LBL kwamba wanafunzi wanawekeza kule alafu kuna namna lina collapse, watu wengi wanaumia sana. Kwa hiyo kupitia fursa kama hizi ambazo zina mkono moja kwa moja na serikali zitatusaidia vizuri sisi vijana kupitia platform ambazo ni sahihi kama DSE, hii soko la uwekezaji la Dar es Salaam ambayo ni lina usalama zaidi kwetu sisi.
Fursa ilivyokuja ya investment inaweza kunisaidia mimi kuinvest kiasi ambacho naweza nisitumie fedha zangu vibaya, kwa sababu ndio nikaa na fedha nikaa nazitumia bila mpangilio mzuri, lakini programu ya Smart Guide Investment inaweza kanisaidia Kutunza au kuinvesti fedha zangu vizuri.